Na mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa kipindi chetu cha maswali ya usio imani kupitia Radio Maria, unayetufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, yani Facebook, Instagram, Twitter, YouTube na TikTok. Nikukaribishe katika kipindi chako pendwa cha maswali ya usio imani. Hivi leo utakuwa nami Frateri Emilian Samson Mahinya, takaye nikikujibia kutoka moja kwa moja Seminari Kuu ya Mtakatifu Augustino Peramiho iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Songea. Karibu tuanze kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tunakushukuru Mungu kwa zawadi ya siku hii na uzima uliotujalia. Umtume Roho wako Mtakatifu atuangaze katika kipindi hiki, ili ufalme wako uenee hapa duniani nasi tuwe huru katika ukweli, kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, amina. Hivi leo mpendwa msikilizaji, nitakuwa nikijibu swali ulizwa na msikilizaji wetu kutoka Jimbo Katoliki la Njombe. Yeye ameuliza hivi: naomba kufahamu kuna utofauti gani kati ya zaka, fungu la kumi na shukrani ya mavuno? Kuna tofauti gani kati ya zaka, fungu la kumi na shukrani ya mavuno? Basi mpendwa msikilizaji, nikupongeze kwa swali lako zuri. Hivyo nikualike nawe uliyeungana pamoja nami katika kipindi hiki, tuungane kwa pamoja mpaka mwisho wa jibu letu la hivi leo. Ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, nianze moja kwa moja kukueleza kwamba zaka ni mali au malipo anayotoa mwamini mbatizwa kutokana na mali yake kulingana na kiwango kilichowekwa ili kisaidie shughuli za kichungaji au ustawi wa jamii kwa ujumla. Lakini moja ya kumi au fungu la kumi ni kiasi cha mali na hasa ni mazao ya shambani au mapato ambayo mwamini hutoa kama shukrani kwa Mungu kwa neema na baraka nyingi ambazo amejaliwa kwa mwaka mzima. Hivyo basi, ndugu mpendwa msikilizaji, moja ya kumi ni lugha hasa iliyotumiwa katika Agano la Kale, tukiwa na maana hiyo hiyo sisi Wakatoliki tunaita shukrani ya mavuno. Moja ya kumi ni lugha hasa iliyotumika katika Agano la Kale, tukiwa na maana hiyo hiyo sisi Wakatoliki tunaita shukrani ya mavuno. Hivyo basi, mpendwa msikilizaji, zaka ni matoleo anayotoa mwamini kwa mwaka, ikiwa hasa ni pesa, wakati moja ya kumi au shukrani ya mavuno ni matoleo anayotoa mwamini kwa mwaka, ikiwa hasa ni mazao ya shambani. Kwa lugha ya kibiblia yanaitwa maongeo ya mbegu. Shukrani ya mavuno pia inaweza kutolewa kama pesa kwa mazingira ambayo ni vigumu kupata mazao ya mashamba. Ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, kumbe sasa tunaweza kusema kwamba shukrani ya mavuno ni kiasi cha mavuno, yaani kazi ya mikono ya wanadamu, au fedha itolewayo na Mkristo kwa Mungu Mwenyezi kama shukrani kwa mema mengi aliyomjalia kwa kipindi cha mwaka mzima. Pia huonyesha upendo wa Mkristo kwa Mungu aliyempa zawadi ya maisha. Kwa hiyo zaka au moja ya kumi lengo lake ni moja, yaani mwamini anatoa kwanza kama shukrani kwa Mungu kwa neema na baraka anazojaliwa au alizojaliwa kwa mwaka mzima, na pia kwa ajili ya shughuli za kichungaji na maendeleo ya kanisa kwa ujumla. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, tukirejea amri ya tano ya kanisa katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2043, amri hiyo ya tano yasomeka hivi: saidia kutoa mahitaji ya kanisa au saidia Kanisa Katoliki kwa zaka na sadaka. Ina maana kwamba waamini wana wajibu wa kusaidia kutoa mahitaji ya kanisa, kila mmoja kadiri ya uwezo wake. Nitoe ufafanuzi mpendwa msikilizaji, nikikufafanulia kiundani asili ya matoleo haya, yaani zaka na shukrani ya mavuno au moja ya kumi. Ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, chanzo hasa au asili ya shukrani ya mavuno ni sherehe ya Pentekoste. Pentekoste maana yake siku 50, kwa sababu iliadhimishwa siku ya 50 baada ya Pasaka. Katika Agano la Kale, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, Sikukuu hiyo huitwa kwa majina mbalimbali kama vile sikukuu ya majuma, sababu iliadhimishwa majuma 7 baada ya Pasaka. Rejea kitabu cha Kutoka sura ya 34 aya ya 22. Pia iliitwa sikukuu ya mavuno. Rejea kitabu cha Kutoka sura ya 23 aya ya 16. Na tena iliitwa sikukuu ya mazao ya kwanza. Rejea kitabu cha Hesabu sura ya 23 aya ya 26. Asili ya sikukuu ya Pentekoste ilikuwa sikukuu ya wakulima. Baada ya kuvuna mazao ya kwanza, wakulima walitaka kumshukuru Mungu kwa yale waliojaliwa, na papo hapo kumwomba Mungu awajalie tena mavuno mema msimu ufuatao. Siku ya sherehe ya mavuno, wakulima walienda mjini Yerusalemu wakiwa wamechukua makapu yaliyojaa mazao. Makuhani na Walawi walisimama nje ya hekalu tayari kuwapokea watu. Baadaye waliandamana kuingia hekaluni. Wakulima walibeba mazao yao hadi hekaluni kwa nyimbo, vifijo na shangwe. Humo hekaluni makuhani walipokea mazao na kusali sala ya kumshukuru Mungu. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, desturi ya kutoa sehemu ya 10 ya pato lako kwa Mungu ni ya zamani sana. Katika Agano la Kale tunamkuta Abrahamu anamtolea kuhani Melkisedeki fungu la 10 la vitu vyote. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya 14 aya ya 20. Yakobo alimuahidi Mungu akisema, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya 28 aya ya 22. Sheria ya kutoa fungu la 10 ilisema hivi: usiache kutoa fungu la 10 katika maongeo yako ya mbegu zako yatokayo shambani mwaka na baada ya mwaka. Kwa hiyo basi, mpendwa msikilizaji, zaka ni mpango wa Mungu mwenyewe kama tunavyoambiwa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 14 aya ya 22. Kila mwaka utapaswa kutoa fungu la 10 la mazao yote ya shambani mwako. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, shukrani ya mavuno ina maana kubwa na muhimu sana katika kanisa la Mungu. Mfano, sehemu nyingine shukrani ya mavuno ina kazi kama hizi zifuatazo. Mosi, shukrani ya mavuno husaidia chakula seminarini, hasa seminari ndogo kwa ajili ya wanafunzi wa upadre. Seminari ni kitalu cha miito ambapo vijana wanaandaliwa kuwa wachungaji wa kesho, yaani mapadre. Hivyo basi, waamini pia huchangia katika huduma kuwahudumia wanafunzi wa upadre. Pili, shukrani ya mavuno. Kiasi kingine cha shukrani ya mavuno hutumika kuwahudumia watu masikini na wenye shida mbalimbali za kimaisha wanapofika parokiani kuomba msaada. Kuna viwete, yatima, wajane na wagonjwa wanaohitaji msaada wa Kristo, wenye afya kama mimi na wewe. Tatu, kiasi kingine cha mavuno hutumika kwa mahitaji ya mapadre, kwani chakula chao huwategemea waamini wao. Na mwisho, kiasi kingine cha shukrani ya mavuno hutumika katika maendeleo ya parokia na jimbo kwa ujumla. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, kutokana na swali hili laweza ibuka swali jingine ya kuwa nini maana ya sadaka ya malimbuko? Basi naomba pia nitumie wasaa huu kukueleza pia kwa kifupi juu ya sadaka hii iitwayo sadaka ya malimbuko. Mpendwa msikilizaji, sadaka ifahamikayo kama sadaka ya malimbuko, basi hii ni sadaka ambayo kwa yenyewe inahusisha kutoa mazao ya kwanza ya shambani mwetu kwa ajili ya Mungu kama shukrani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu unayetufuatilia kupitia kurasa mbalimbali za kijamii, niseme tena kwamba zaka ni mali au malipo anayotoa mwamini mbatizwa kulingana na kiwango kilichowekwa ili asaidie shughuli za kichungaji au ustawi wa jamii kwa ujumla. Moja ya kumi ni kiasi cha mali na hasa mazao ya shambani au mapato ambayo mwamini hutoa kama shukrani kwa Mungu kwa neema na baraka nyingi ambazo amejaliwa kwa mwaka mzima. Hivyo mpendwa msikilizaji, fungu la kumi au moja ya kumi ni lugha hasa iliyotumiwa katika Agano la Kale. Tukiwa na maana hiyo hiyo, sisi Wakatoliki tunaita shukrani ya mavuno. Lakini zaka ni matoleo anayotoa mwamini mbatizwa kwa mwaka, ikiwa hasa ni pesa, Wakati moja ya kumi au shukrani ya mavuno ni matoleo anayotoa mwamini kwa mwaka, ikiwa hasa ni mazao ya shamba, kwa lugha ya kibiblia yanaitwa maongeo ya mbegu. Shukrani ya mavuno pia, mpendwa msikilizaji, inaweza kutolewa kama pesa kwa mazingira ambayo ni vigumu kupata mazao ya mashamba. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, mwishoni nirudie tena kukueleza kwamba zaka ni mali au malipo anayotoa mwamini mbatizwa kulingana na kiwango kilichowekwa ili asaidie shughuli za kichungaji au ustawi wa jamii kwa ujumla. Moja ya kumi ni kiasi cha mali na hasa mazao ya shambani au mapato ambayo mwamini hutoa kama shukrani kwa Mungu kwa neema na baraka nyingi ambazo amejaliwa kwa mwaka mzima. Hivyo mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, fungu la kumi au moja ya kumi ni lugha hasa iliyotumiwa katika Agano la Kale. Tukiwa na maana hiyo hiyo, sisi Wakatoliki tunaita shukrani ya mavuno. Lakini zaka ni matoleo anayotoa mwamini mbatizwa kwa mwaka, ikiwa hasa ni pesa, wakati moja ya kumi au shukrani ya mavuno ni matoleo anayotoa mwamini kwa mwaka, ikiwa hasa ni mazao ya shambani. Kwa lugha ya kibiblia yanaitwa maongeo ya mbegu. Shukrani ya mavuno pia inaweza kutolewa kama pesa mahali ambapo mazingira hayo ni vigumu kupata mazao ya mashamba. Na mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu unayetufuatilia kupitia kurasa zetu mbalimbali za kijamii, ulikuwa nami Frateri Emilian Samson Mahinya, nilikuwa nikikujibia moja kwa moja kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Augustino Peramiho iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Songea. Tunaendelea kukukaribisha kuendelea kutuuliza maswali mbalimbali kwa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kwa simu namba 07 53 47 96 46, 07 53 47 96 46, au kwa barua pepe maswalimaria@gmail.com, maswalimaria@gmail.com. Bila kusahau kuendelea kuichangia na kuiwezesha radio ya mama kupitia M-Pesa, Airtel Money, Tigo Pesa au kwa Halo Pesa kupitia 100 200. Karibu tuhitimishe kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tunakushukuru ee Mungu kwa mafundisho yako katika kipindi hiki. Tunakuomba utujalie neema zako ili tuweze kuyaishi mafundisho hayo kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.